Yenyewe haina shida. Kwa hiyo shida yangu ni kwamba tunabeba jeneza, tunatia kwenye gari, tunaenda kanisani au wanaenda kwenye eneo wanaofanyia ibada. Mnaenda kufanya nini huko? Huyu mtu kashakufa, mmemtia kwenye jeneza, nendeni mkafanye ibada kwake, mkamwage kwake, mkishamaliza pelekeni mwili mararoni. Na ndio maana leo imeenda mbali mpaka kwenye makanisa watu wamejaa makaburi. Nimeenda juzi wapi huku Tabora, nimefika tumezika kwenye kanisa zima limezungukwa na makaburi, huku makaburi, huku makaburi. Sasa unaitwa hapa, hapa ni makaburini? Kwa sababu watu walivyofanya cha kwanza wakaona hai inapendeza, yaani inapendeza. Yaani unapoingiza kimoja na cha pili lazima utakiruhusu tu. Utakaporuhusu cha pili na cha tatu utakiruhusu tu. Kitakapokuja unakuja unashangaa eneo lote lina majeneza, eneo lote lina makaburi, unashindwa kufanya. Tulifanyaga yule bwana alitoaga tu pendekezo kwamba mtu mkubwa, askofu anapokufa bora ajengewe tu pale. Sasa unashangaa jengo eneo kubwa lote limejaa makaburi. Mpaka sasa mtoto wa askofu anakufa wanajenga pale. Aya, mtoto wa askofu na mtoto anakufa anajengewa pale. Mwenye hela zaidi ambaye na yeye ana hela wanapeleka ka chochote ka hela kidogo kama posho, wanaenda kufanya ibada na yeye anazikwa pale. Unashangaa kanisa limejaa makaburi. Kumbe ilikuwa ni pendekezo kidogo, ninyi mkaona lina maana, lina hekima. Kumbe ndio shetani alikuwa anatafuta mpango wa kuhamisha kabisa katika maeneo mlionayo. Na ndio maana sisi hatukubali hata eneo hata kidogo. Ukikuta umekubali kuingiza eneo kidogo, la pili utaliingiza, la tatu utaliingiza, utashangaa kila eneo ni makaburi, unashindwa kutoka mpaka unashindwa kujitetea. Kwanza niliporuhusu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, ndio kimekuja kimenimaliza. Ndio unabaki tu hapa, si nianzie huko. Nikianzia huyu, huyu naye ataniambia hivi. Nikianzia hiki, hiki na kile kinaniambia hivi. Ukianzia unaona tu kae katikati sasa. Ninyi nitafuneni sasa. Mnile tu, mnile tu. Wewe, mambo ya Mungu hayako hivyo. Mungu akubariki sana. Sisi hukumu yetu ni mwenye haki. Hebu mpigie makofi mhukumu wetu mwenye haki. Sisi hatuna mwanadamu ambaye ndiyo mhukumu. Sema amen. Tunaitafuta iliyo kweli, ndio mhukumu wa kweli. Na Mungu akubariki sana. Na ndio maana aishivyo Mungu, sisi wanafunzi wa Yesu, watoto wa Mungu, watakatifu wapendwao, haishivyo yeye aliyeumba mbingu na nchi, hatutafanya ibada sehemu hatutafanya ibada kumuaga marehemu sehemu tunapokutanika kufanya ibada. Tuko pamoja? Jipigie makofi kwa ajili ya hayo. Na ni marufuku kuchukua mwili wa marehemu nyumbani kwake kuleta eneo tunapofanyia ibada, eti tunakuja kumwombea. Ni yeye mwenyewe, kama akuomba, kama akutengeneza njia yake, yeye atafuatana nayo. Anasema wafu watafuatana na matendo yao. Kama matendo yake hayakuwa vizuri, atafuatana nayo. Sema amen. Sisi wala hata mkiomba usiku na mchana haiwezi kubadilisha chochote. Mungu akubariki sana. Hivyo umeangalia taswira ya dunia nzima waliko, wako mbali sana. Sisi wanafunzi wa Yesu tutabaki katika nafasi ya Baba. Mungu akubariki sana. Jipigie makofi na Mungu akubariki sana.